Tuko live kutoka Shangani SDA Church. Ni makambi ya mwaka 2023 hapa mtaa wa Shangani. Mtaa wa Shangani umejumuisha makanisa matatu ambapo tuna kanisa la Dihimba, kanisa la Chipuputa na kanisa la Shangani ambalo limebeba dhima na jina la mtaa huu. Mwaka huu tuna neno kuu la makambi linasema nitakwenda kwa kujihusisha.
Ni BW Media katika kambi la Shangani. Kumbuka matukio haya yanakujia kutoka moja kwa moja kambi la Shangani, kama unavyoona tuko hapa.
Naitwa Mchungaji Paulo Mahona Nduru.
Tumeona ni makambi. Makambi hasa ni nini? Maana tumezoea kuna yale makambi labda watu wanaenda kwenye michezo, kwenye nini. Haya makambi ya kanisa taswira yake kwa ujumla ipoje?
Makambi yana maana kubwa sana, hasa makambi ambayo tunaendelea nao kwa juma hili. Kambi ni tukio la kiroho ambalo linahusisha ibada, na ibada hiyo ni kusikia neno la Mungu na nyimbo, maombi, sadaka za shukurani pamoja na kufanywa upya kiroho baada ya safari ya mwaka mzima, ndipo tunakutana.
Kwa kawaida makambi yanakuwa kwa muda gani? Yaani mnafanya mara ngapi kwa mwaka?
Kwa mwaka. Kwa mujibu wa neno la Mungu ni kwamba waumini wote wanaomwamini Mungu wanapaswa kukutana mara moja tu kulingana na kipindi kilichopangwa na uongozi wa kanisa.
Na je, hii inakuwa ni siku moja tu ya wiki au mna program gani ni kwa wiki mbili, kwa muda gani mnafanya ndani ya kipindi ambacho mnakuwa mmekutana?
Tunafanya mara moja kwa mwaka kwa muda wa siku 7. Ndio kipindi ambacho tunafanya, na programu zenyewe zinakuwa zimepangiliwa kulingana na maelekezo yaliyopangwa. Mara nyingi huwa tunakuwa na vipindi vya kaya na familia, tunakuwa na kipindi cha nyimbo, tunakuwa na kipindi cha neno la Mungu, tunakuwa na kipindi kwa ajili ya uongozi pamoja na idara mbalimbali ambazo zinafundishwa katika kanisa. Lakini ni pamoja na mafundisho ya imani za msingi ambapo ni nini kanisa linachokiamini hasa. Hayo ndiyo jumla ya yote.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Benjamin Mdendemi.
Benjamin Mdendemi, nafasi yako katika kambi ni ipi?
Ni msemaji wa kambi na muongoza vipindi katika kambi hili la Shangani mwaka huu.
Ya, katika makambi ni mwendelezo, mwaka jana na mwaka huu lilikuwepo. Yes. Unaona tofauti gani kati ya kambi lililopita na la mwaka huu?
Ninamshukuru Mungu. Je, mwaka huu tuna utofauti kidogo wa kambi. Kwanza utofauti wa wahudumu wetu wa kambi. Mojawapo kuna kwaya ambayo imetoka Kigali, Rwanda. Inamtukuza Mungu na inatubariki. Pia tuna kwaya nyingine kutoka Dar es Salaam, Gongo la Mboto, inamtukuza Mungu, na nyingine ni Hope Generation kutoka Mtwara. Kwaya tatu kuu za kambi ni utofauti mmojawapo tu wa kambi la mwaka jana na kambi la mwaka huu. Pia hata neno la mwaka huu tuna neno linasema nitakwenda kwa kujihusisha. Hivyo tunabeba dhima na neno kuu la kambi kwamba tunakwenda kujihusisha katika kueneza utume wetu. Pia tuna uimbaji. Kuna muda kuna uimbaji, kwaya mbalimbali zinaonyesha uwezo wa kumtukuza Mungu. Tunakuwa tunaanza saa 12 mpaka saa 2 usiku.
Tunakushukuru sana, ni msemaji wa kambi la Mtwara hapa Shangani.
Naitwa Rose Mjwauzi wa kutokea Gongo la Mboto, Dar es Salaam.
Tunaona hili ni kambi la Shangani. Gongo la Mboto mmepata mwaliko pia.
Ndio.
Unajisikiaje kuwa hapa?
Nafurahi sana kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufika Mtwara na kusali katika kanisa hili.
Tumekuona kwenye darasa ambapo tunaona madarasa mengi mengi yamejitenga tenga. Hili darasa lilokuwepo linahusiana na nini hasa?
Hili ni darasa la mahusiano kwa vijana ambao bado hatujaingia kwenye ndoa.
Makusudi yake hasa ni yapi?
Tunapata mafunzo ya awali, yani jinsi gani ya kupata mwenza, vitu gani ufanye hivyo tu. Au hata ukiingia kwenye mahusiano, mahusiano yako yanatakiwa yawe yani uishije, tusiishi kama wa mataifa.
Ndio.
Kwa hapo ndo tunapokea hayo mafundisho.
Katika mfululizo wa mahudhurio yako katika hiyo, mambo gani muhimu ambayo umejifunza kwenye hilo darasa?
Well, nimejifunza mambo mengi sana. La kwanza ni kumtanguliza Mungu katika safari ya mahusiano. Kingine ni sio kila mtu anayekuja ni mumeo. Kwa hiyo Akili, maana ukishamtanguliza Mungu, Mungu atakupatia akili ya kupambanua kama huyu ni wa kweli au sio wa kweli.
Tunashukuru sana, tunaamini vipindi hivi vitaleta matokeo chanya na mtapata wenza ambao pengine Mungu ndio amekusudia muwe nao.
BWTV, BWTV.